Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa ustadhana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاد الله منا وإياكم من النار. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم أولا بتقوى الله تعالى عز وجل. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وعنابا ila akhir al-aya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa sifa nyingi na neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu, mojawapo ya neema ni wewe kufika msikitini wakati huu siku ya Jumaa, kwa sababu kuna mwingine yuko hospitalini leo hii, amekaa wiki nzima, amekaa mwezi, amekaa mwaka, lakini Mwenyezi Mungu amekuamsha salama na amekupa afya na amekupa nguvu kufika msikitini. Ni kwa huruma yake na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazungumzia mada ambayo kwamba wanadamu wengi tumejisahau. Wanadamu wengi tufahamu duniani tumeletwa kuwa maisha ya milele. Mada yenyewe tutazungumzia ni almaut, ni mauti au uchungu wa mauti au sakratul maut. Mauti ni nini ndugu zangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba umauti na akaumba uhai, akaumba uhai na akaumba umauti. Lengo la dhumuni kuumba vitu viwili hivi kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutupima imani zetu na kuangalia nani mwenye matendo mazuri zaidi kushinda mwenzake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba uhai kisha akaumba umauti, kwa sababu duniani hapa hakuna hata mmoja ambaye kwamba atakuwa milele. Hapa duniani sio kila mmoja ameletwa duniani hapa kufanya starehe, sio kwamba umeletwa duniani hapa kufanya mambo yako ambayo kwamba hayana maana, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta duniani aliposema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tumeletwa duniani hapa, lengo na dhumuni maalum ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna atakayezidi na kuna atakayekuwa chini kabisa. Hata shuleni wanafunzi wanakuwa na marks tofauti tofauti. Kuna good, kuna very good, kuna excellent, kuna poor, kuna very poor. Na pia kwenye ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna daraja. Watu hawalingani na watu hawako sawa katika ibada. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema aliumba, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala licha ya kuwa ametuumba wanadamu wengi na tofauti na rangi tofauti na kabila tofauti na matabaka tofauti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuweka sawa sote. Hakutuweka sawa kwa sababu hakumweka huyu Mluya ni mbora kuliko Mjaluo au Mjaluo ni mbora kuliko Mkikuyu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usawa aliweka kwa watu wote kwa sehemu moja, sehemu moja peke yake, aliposema inna akramakum inda Allahi atkakum, mbora katika wenu wote, katika Waarabu na katika Wazungu na katika Wachina, mbora ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mcha Mungu zaidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii akasema khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ameumba umauti na uhai kwa sababu ya kutupima imani, kwa sababu ya kutuonja katika matendo yetu ambayo kwamba tunapata duniani. Umeishi duniani miaka 50, umeishi duniani miaka 30, umeishi duniani miaka 40.
Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mwingine amempa miaka 2, kuna mwingine amempa sekunde kisha akamfisha. Je, wewe ambaye kwamba umepewa miaka 40, kuna kitu gani umempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna kitu gani umemuonga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi leo akupe miaka 20? Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba umauti na uhai, sio kwamba kututesa, sio kwamba ni kutudhalilisha, isipokuwa ni kutupima, ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa sisi wanadamu. Na akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Uwe Mchina, uwe Mzungu, uwe nani, wewe tambua ndugu yangu mtarajiwa, ndugu yangu kipenzi, tambua wewe ni maiti mtarajiwa. Tuishi tutavyoishi duniani ndugu yangu, lakini tambua iko siku tutakuweka kwenye udongo. Leo hii wanadamu tumekuwa tunajifakharisha, wanadamu tunakuwa tunajigamba kwa sababu ya mali zetu, kwa sababu ya cheo chetu, kwa sababu mimi ni fulani, mimi natoka ukoo fulani, nafahamu serikali, nafahamu gavana, nafahamu Ruto, nafahamu nani. Leo hii mwanadamu yuko tayari kumdhuru mwenzake, kumdhulumu mwenzake kwa sababu yeye ana wadhifa, yeye ana cheo. Lakini ndugu yangu, nakupa haya ambayo kwamba unasikia, iko siku ndugu yangu, wadhifa wako na pesa zako na mali zako hazitakusaidia tena, kwa sababu utaitwa almarhum, utaitwa marehemu. Ni wangapi tuliokuwa nao matajiri? Ni wangapi tuliokuwa nao wenye fedha? Ni wangapi tuliokuwa nao wenye mali? Ni wangapi tuliokuwa nao wenye majina makubwa makubwa? Lakini leo hii wakitajwa jina moja peke yake litabaki, hata aitwe mheshimiwa vipi, jina litabaki kuwa ni marehemu, aliyekufa fulani, mheshimiwa fulani, hayati fulani, atabaki jina lake kuwa moja peke yake ni almarhum. Leo hii ukienda TikTok, ukienda Facebook, ukienda Instagram, mtu na jina lake zuri, lakini anajipachika jina ambalo kwamba sio la kwake. Unasikia mtu anaitwa King Dragon, mwingine anajiita sijui Lionel Messi, sio jina lake, mwingine anajiita sijui nani nani. Hasa wasichana ndugu zetu wa kike, Queen nani, si Queen Zuchu, Queen sijui nani Darling, sijui Queen nani. Lakini tambua iko siku wewe ndugu yangu kipenzi, hilo jina hautalitumia tena, utaitwa marehemu. Ni nani yuko tayari leo hii apewe nickname aitwe marehemu? Ni nani yuko tayari apewe nickname baba yake amuite maiti? Hakuna hata mmoja ambaye kwamba anatamani leo hii aitwe marehemu au aitwe maiti. Kwa sababu gani? Ni jina ambalo kwamba linatisha, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Leo hii wewe una pesa zako, una nyumba vizuri, unajenga nyumba yako vizuri, unaweka gypsum, unaweka tiles, unaweka fan, unaweka sijui AC, unaweka kila kitu, lakini tambua hiyo nyumba ni nyumba ya muda ambayo kwamba utaiwacha. Je, nyumba yako ya mwisho ambayo kwamba ni kaburi umeijenga vipi? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kaburi unaweza ukaweka tiles, sio tiles hizi ambazo kwamba tuko nazo duniani. Kaburi unaweza kuweka AC, sio AC hii ambayo kwamba iko duniani. Kaburi unaweza ukaweka fan, sio fan ambayo kwamba ziko duniani. Isipokuwa kaburi unaweza ukaweka mazuri ukiwa hai hapa duniani. Wa anfiqu mimma razaqnakum ay yahtiya ahadakumul maut, toeni katika mali zenu, toeni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Wewe una shamba ekari 2, umelima mahindi, umelima maharage, lakini kuna sehemu unasikia kwamba kuna kituo cha watoto mayatima, au unasikia kuna sehemu kuna mateso, kama vile nchi yetu Palestine, watu wanateseka kwa sababu ya kula. Lakini leo hii wewe uko tayari na shamba yako kubwa, umelima ekari 200, umelima ekari 2000. Je, hii mali yako na pesa zako unaweza ukatumia mahindi yako kujenga kaburi yako ikawa nzuri. Unaweza kutumia maharago yako kujenga akhera yako ikawa mazuri. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maisha ya kaburi ni maisha mazito sana. Unapomzika mtu wako pale na utapomfukia mkiondoka, wanaingia waheshimiwa wawili, malaika wawili ambao kwamba watamuuliza maswali magumu mja huyu. Maswali hayo ya kwanza ni man rabbuka, ni nani mola wako? Wewe utajibu swali hili ili hadi msikiti ukipita unapita na pikipiki mbio mbio, vrrr, unaelekea nyumbani kwako. Msikiti unasikia hayya ala swala, hayya ala falah, wewe utakusikia. Lakini siku mauti utapokufika, ndugu yangu, uko ndani umevikwa sanda, utasikia adhana, watamani kuamka, lakini hauwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakata mawasiliano yako ya ibada duniani. Ukiwa hai sasa hivi unaona vigumu kuswali.
Ukiwa hai sasa hivi una vigumu kutoa shilingi 10 yako, shilingi 50 yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupokea sadaka ya mja kabla mja mwenyewe hajaipokea. Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa kabla ya kutoa sadaka, yeye alikuwa anachukua sadaka ile na kuipiga marashi na kuipamba kwa marashi ili ampe muhitaji. Akaulizwa Bi Aisha, kwa sababu gani unafanya hivi? Akamwambia, hakika sadaka ambayo kwamba ya mja anayetoa kabla ya kupokea maskini au fukara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anapokea wa kwanza. Kwa hiyo mimi natia marashi sadaka yangu hii kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapoipokea aipokee ikiwa na harufu nzuri, ikiwa na manukato mazuri. Lakini leo hii ndugu zangu, tunasahau kwamba duniani tumeletwa maisha haya mafupi sana. Ukiona duniani umeletwa kuishi, angalie babu yako watatu wa saba yuko wapi. Ukiona pesa zako wewe hazitakufanya kufa, tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila mmoja ataondoka, kila mmoja atabaki Mwenyezi Mungu peke yake aliyetukuka. Mpaka malakatul mauti mwenyewe mtoa roho, yeye mwenyewe itafika wakati ya wa kujitoa roho mwenyewe, huku akilia akisema, laitani ningalijua kazi hii na ugumu kiasi gani, au mtu anapokufa nasikia uchungu kiasi gani. Wallahi Mwenyezi Mungu ungenibadilishia department, ungenitoa katika hii department ya kutoa watu roho, ungeniweka katika department nyingine. Huyu ni Israeli mtoa roho, ndugu zangu. Mshara kwambia aya abdu kam yaraka Allahu asiya anasita liqa'i wal qabra wathara muhibba la dunya wal maut nasiya law kana dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Mshairi anakuambia aya abdu, ewe mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kam yaraka Allahu asiya, unamuasi Mwenyezi Mungu mara ngapi ili hali Mwenyezi Mungu anakuangalia. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, wewe unamuasi Mwenyezi Mungu na anakuangalia. Leo hii unapita msikiti nasikia adhana, Mwenyezi Mungu anakuangalia. Mwenyezi Mungu wewe unafanya maasi, unaingia gesti, unazini, Mwenyezi Mungu anakuangalia. Mwenyezi Mungu amekupa mali, amekuja mtu maskini msikitini kwako naomba sadaka, wewe unakosa kutoa shilingi 50 yako kwa ajili ya kumsaidia yule mtu, Mwenyezi Mungu anakusaidia, anakuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuambia tena muhibban ala dunya wal mauti nasiya, unapenda dunia ndugu yangu. Ni wangapi wanapenda dunia? Leo mtu yuko tayari kwenda mbio mashariki magharibi kwa sababu awe na nyumba ya ghorofa. Mtu yuko tayari kwenda mashariki magharibi kwa sababu awe na gari inaitwa Range Rover V8. Mtu yuko tayari kwenda mashariki magharibi awe na mke mzuri. Mtu yuko tayari kwenda mashariki magharibi ili apate chakula kizuri. Lakini nani ambaye kwamba yuko tayari kwenda mashariki magharibi kujenga maisha yake ya kesho akhira? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pesa uliopewa, mali uliopewa, shamba uliopewa. Nikisema mali watu watafikiria mimi siko katika fungu la mali. Inna amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii uko tayari kuswali kwa sababu mtoto wako nyumbani haswali kabisa, wewe unaswali msikitini. Ni wangapi tumekuja Ijumaa leo lakini tumewaacha wake zetu nyumbani, hawana udhuru yoyote, hawana sijui nini wala nini. Umekuja msikitini, mke wako umemwacha nyumbani aswali. Tambua ndugu yangu, huyo mke wako umemwacha nyumbani ndiye atakaye kuchongea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na utakayeingia motoni. Leo umemwona mtoto wako ni mzuri, hautaki, unamwogopa kumwamrisha kuswali, lakini tambua ndugu yangu, huyo mtoto wako uliyemwacha nyumbani, huyo mtoto wako uliyemwacha sehemu yoyote ambayo unafahamu wewe, lakini haswali, wewe swali utaposwali ndugu yangu, kuna sijida kubwa kama chapati iliyoungua, lakini tambua ndugu yangu, huyu mtoto wako atakuingiza motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu atamuuliza, ewe kijana, mbona ulikuwa hauswali? Atamwambia, ya Rabbi, baba yangu alikuwa anaswali lakini hajawahi niambia niende msikitini. Mwenyezi Mungu anamwambia, ya Malik, ewe malaika wa motoni, mchukue huyu baba na kisha umuingize motoni, kwa sababu alikuwa haamrishi familia yake kwenda kuswali. Sio baba pekee katika nyumba, wewe ni imamu wa msikiti. Kullukum ra'i wa kullu mas'ul an ra'iyatihi.
Wewe ni imamu wa msikiti na mji wako ulikuwa watu hawaswali, unaona watu maskani wamekaa na Waislamu, uwafikishie ujumbe waje msikitini. Tambua wale watu wataenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watamwambia ya Rabbi, usituunguze sisi kwa kuwa sisi tulikuwa na imamu, tulikuwa na kiongozi, lakini hakuna hata siku moja aliyetuamrisha twende kuswali. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kuhusiana kwa mambo ya kheri ni ya kila mmoja, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia balighu anni walau aya, tufikishie kuwa ni aya moja peke yake. Ndugu yangu, umekuwa maskani, umekuwa steji, umekuwa barabarani, umesikia adhana inaadhiniwa na kuna ndugu yako Muislamu unayemfahamu yuko karibu na wewe, ni jukumu lako kumwambia huyu ndugu yako kuja msikitini kuswali, kwa sababu ukifa ndugu yangu, huyo mmoja ambaye kwamba uliyemwacha ndiye atakayekuchongea. Mshairi anakwambia laitani mwanadamu kama hayuko tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi huwa uchi hata kama amevaa mavazi. Kama huko tayari kuswali, kama huko tayari kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anakuvua nguo hata kama utakuwa na mavazi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hauwezi leo hii kuondoka duniani wala usiulizwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha aliyekupa. Leo kuna ndugu yako Muislamu ameishi wiki 2 amefariki. Kuna ndugu yako Muislamu ameishi sekunde 2 akafariki. Wewe ni nani ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekupa miaka 50, amekupa miaka 20 uishi duniani unapotaka? Hakika Mwenyezi Mungu ana sababu kukupa miaka hizo, na kesho ataenda kukuuliza, nilikupa umri wa miaka 20 ulitumia vipi? Nilikupa mali, nilikupa pesa, ulitumia vipi? Nilikupa shamba ekari 2, ploti 2, ulilima mahindi, ulilima maharage, ulitumia vipi? Majibu yako yatakuwa gani ndugu yangu? Wakati ni sasa. La taknatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa msamaha na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi tuko tayari kumsaidia ndugu yetu ambaye kwamba ameumia, au ndugu yetu ambaye kwamba amelemewa katika shida, lakini wengi wetu tuko tayari kuwasaidia baadhi ya watu. Leo hii mtu ndugu yako Muislamu au ndugu yako mzaliwa na wewe yuko hospitalini district pale, amelemewa bili ya hospitali shilingi 1000, na Waislamu wako ambaye kwamba yuko tayari Muislamu mmoja pa shilingi 1000 ni nini ndugu zangu? 1000 ni nini? Leo hii mtu yuko tayari kununua tools za jaba, za mogokaa, za miraa hutumia shilingi 500, 200, lakini kuna ndugu yako Muislamu yuko district pale amelemewa bili ya hospitali 200. Kuna ndugu yako hospitalini pale gloves peke yake shilingi 50 au shilingi 100 ameshindwa kununuliwa. Wewe uko tayari kutoa shilingi 100 yako kuenda kwenye duka, mwambia mwenye duka, nipe Predator, nipe gomba, nipe mogoka, nipe si kitu gani, lakini kuna ndugu yako amelazwa hospitalini pale kwa sababu ya shilingi 50. Shilingi 50 hiyo ungeiwacha kununua mambo hayo ukaenda kumlipia ndugu yako yuko hospitalini pale district, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekupa janna. Lakini tuko tayari leo hii kumsaidia mtu anapofariki. Wallahi, mtu anapofariki ndio utashangaa pikipiki zimetoka wapi? Watu wametoka Nairobi, wametoka Mombasa, wametoka Uganda, Kampala, wametoka wapi? Lengo kufuata nini? Kumzika huyu. Alikuwa hai, mbona kumsaidia? Shilingi 50 yako ilikuwa ni ndogo tu kunusuru kifo chake, pengine angekuwa hai. Lakini wasubiri leo afariki kutoa shilingi 3,000, shilingi 5,000 kununua gunia ya mchele na mafuta lita 10 na ng'ombe, si ng'ombe mmoja, ili watu wapike kwenye matanga wale. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, chakula cha matanga ni tamu sana, kitamu sana chakula cha matanga. Nyama ya matanga na tamu sana, nyama ya matanga tena laini, ina mafuta vizuri. Lakini ndugu yangu, usiombe matanga hayo yakageuka yakaingia mlangoni kwako, au yakageuka yakaingia kwenye boma yako. Ile chakula ya matanga uliona ni tamu, ndugu yangu, utaiona ni chungu. Kuna baadhi ya watu ni kisa ambayo kwamba kinachekesha pengine, lakini kinahuzunisha. Kuna baadhi ya watu kwenye matanga za wenzao, mtu anaenda mpaka na kijiko, mtu anaenda mpaka na ndizi, mtu anakata mpaka kachumbari kwake, anaweka kwenye mfuko na kwenye matanga mwenzake, aona kachumbari isiwape stress. Mtu anakata mpaka kachumbari anaenda kwa matanga mwenzake. Kuna wengine mpaka mtu anataka sahani yake, shekhe, sahani kwenye matanga mwenzio.
Kuna jamaa mmoja alienda kwenye matanga rafiki yake amefiwa. Kwenye kufiwa bwana huyu ni kisa kinachekesha, kile kinahuzunisha sana. Jamaa huyu akalitoa sahani ya chakula, kuangalia sahani yake ilikuwa haina nyama. Akaangalia pembeni hivi na kuta wenzake wamewekewa nyama mbili mbili tatu tatu. Jamaa anaona akamwambia ndugu yake aliyefiwa, brother, vipi bwana, tumoja kusupport kwenye matanga, mbona sahani yangu haina nyama? Jamaa anamwambia ndugu yangu, kula hivyo hivi, lakini hapa sasa hivi nyama zimeisha. Akamwambia ndugu yangu, nyama zimeisha vipi? Ni ile hali hao wamewekewa nyama mbili mbili tatu tatu, mimi ndo sina nyama, mbona ubaguzi? Jamaa akamwambia ndugu yangu, tuko kwenye matanga. Jamaa yule anapata na hasira akasirika, anamwambia yule bwana, ni sawa tu ndugu yangu, wanyanyasa kwa sababu una matanga yenu, na mimi pia nitapata matanga yangu, nita revenge. Jamaa anakasirika, anamwambia mwenzake kwamba leo hii wanyanyasa kwa matanga yenu, mimi kesho nitapata matanga, nitakunyima nyama. Anasahau kwamba matanga ni kitu gani. Wewe wakumbuka revenge, lakini unasahau kwamba ukipata matanga ni nani ataifariki? Pengine mama yako mzazi. Utakumbuka jinsi ya kugawa matanga. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaona matanga za wenzetu, baadhi ya wenzetu. Leo hii mtu yuko hai anashinda kusaidiwa shilingi 50. Mtu yuko hai anashinda kusaidiwa shilingi 500. Lakini wallahi ukifa ndugu yangu utaona ajabu Prado zitakuingia kwenu. Kwa nini? Ni bora huyu mtu ungemwacha afariki na watu wakamzika hivyo hivyo. Jamaa mmoja yuauza majeneza, ni kisa maarufu, ni kisa ambacho kinachekesha lakini kinahuzunisha ndugu yangu. Jamaa anauza majeneza, anakuja mtu mfiwa kwa duka lake, anamwambia ndugu yangu, habari yako? Salama, mzima mzima. Yule muuza majeneza anamwambia jamaa yule mfiwa, anamwambia naomba jeneza moja. Ni saizi gani huyu mtu? Huyu mtu futi kadhaa anapewa jeneza. Na kupewa jeneza yule jamaa ni lugha za biashara. Kuna lugha za biashara zingine ukitumia sehemu zingine itakuwa ni mtihani. Yule bwana anapewa jeneza kutoa, anapewa hela, anamwandikia risiti. Yule bwana anamwambia yule ndugu yake ambaye amefiwa ananunua jeneza, ndugu yangu asante na karibu tena, asante alafu karibu tena. Wewe kwa akili yako huyo mtu utamuelewa vipi? Amekuja kununua jeneza, unamwambia huyo mfiwa, nashukuru sana bwana, umenipromote asante, alafu urudi tena bwana, usiwe mbali na mimi, urudi tena. Kwa maana kauli hiyo unamwambia huyo bwana kwamba wewe nunua jeneza afu kesho ufiwe tena uje tena, sio? Kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu wako hivyo, mtu yuko tayari kufurahi shida ya mwenzake, lakini sio shida, sio tatizo la kutatua mwenzake. Na kama atakusaidia basi atakutangaza dunia nzima. Mimi bila mimi huyo jamaa bila mimi asingekuwa pale, bila mimi asingekuwa hivi. Unasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wa kwanza kukuruzuku wewe, kisha ni kumsaidia huyu bwana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mauti unauma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki. Yuko wapi Mtume Muhammad? Yuko wapi Abubakar? Yuko wapi Umar? Yuko wapi Ali? Yuko wapi Aisha? Yuko wapi Khadija? Leo hii ndugu yangu msichana, dada yangu, mama yangu mpendwa, wajipaka lipstick, wajipaka wanja, wajipaka perfume, unajipaka, unavaa dera ya shilingi milioni baibui, unavaa habaya 200,000. Tambua iko siku ndugu yangu, habaya hiyo haitokufaa tena, hata kusema wakuvalishe lipstick haitokufaa tena. Utapishwa nguo moja peke yake, utavishwa inaitwa sanda. Nguo leo hii hiyo tununue saa hii, tumwambie ndugu yangu Muislamu mmoja naye atajitokeza, tumvalishe hiyo sanda kama alivyovikwa marehemu, nani atakayekubali? Lakini siku hiyo utakuwa hauna budi kukubali, kwa sababu unaitwa marehemu. Leo hii unapiga chuma, ni bouncer, una kifua kikubwa, una mikono mikubwa, unaoga mwenyewe. Iko siku utaogeshwa, wala nguvu zako na vyuma vyako havitokusaidia kabisa. Leo hiyo ni dada unaitwa sister du, unaitwa demu, unaitwa sijui kitu gani, lakini tambua iko siku utaitwa marehemu Fatuma, marehemu Amina. Hakuna sijui sweetheart Fatuma. Leo hii mume wako unamsindizia nyumbani, unasikia as-salatu khairum minan naum. Wewe unamwambia mume wangu usiondoke, kuna baridi, nikumbatie, ni kiss, ni chum, nifanye hivi. Iko siku huyo mke wako aliyekudanganya wakati wa swala ukuwe naye nyumbani, iko siku utalala hapo chini, utaitwa marehemu. Mke wako ataitwa, mwambie mume wako ndio huyo analala hapa, hebu mkiss na umkumbatie. Akikubali, wallahi atakuwa kweli anakupenda. Ni wangapi leo hii wako tayari kuvaa suti kwa sababu ya mheshimiwa?
Ni wangapi wako tayari kuvaa kanzu yao kupiga pasi kwa sababu ya maulidi ya mpunga? Lakini wangapi wako tayari kuja msikitini siku ya Ijumaa kuvaa nguo yao safi, nguo yao nzuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi? Leo hii tunakuja msikitini na mavazi za ajabu ajabu kabisa. Leo mtu aja msikitini, nguo zake ambazo kwamba aliovaa ni nguo yanuka jasho, nguo amevaa wiki nzima, anakuja nao siku ya Juma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu leo hii unaomba Mwenyezi Mungu akujibu maombi yako. Ndugu yangu, utakuwa na madeni maisha yako yote, wala hutaweza kulipa kwa sababu umemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Barakallahu bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.